Fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa zaidi kwa wakati wote, na nikueleze kuwa baada ya hii leo bungeni kuwepo na maamuzi ambayo yamefanyika kutokana na maazimio ya kamati ya maadili ambayo yaliwasilishwa bungeni hii leo na kuamuru mbunge wa Kawe Josephat Gwajima pamoja na mbunge wa Ukonga Jerry Silaa kutohudhuria vikao vya bunge kwa kipindi cha kutohudhuria vikao viwili mfululizo mpaka Januari mwaka 2022. Katika hotuba ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai alielezea namna ambavyo viongozi wanaweza kutumia mamlaka yao, lakini pia pasipo kuchanganya masuala yanayohusu dini, huku akionya kilichofanywa na Askofu Josephat Gwajima kuhusu kutumia kanisa lake katika kuyaeleza mambo yanayohusu serikali ama yanayohusu bunge. Katika kauli mojawapo ya kauli aliyozungumza ni wakati akizungumzia kwamba mke wa Yesu walivyokuwa wakitoka Nazareth, na katika kauli hiyo ambayo imezua utata mkubwa miongoni mwa waumini wa dini ya Kikristo, Mheshimiwa Spika amesema katika taarifa yake kwamba ameomba radhi kwa Wakristo na Watanzania wote kwa ujumla waliokwazika na kauli yake aliyoitoa leo asubuhi bungeni akielezea mistari ya Biblia. Alichokuwa anamaanisha Mheshimiwa Spika ni kwamba Yusufu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa na sio Yesu kama alivyotamka. Anasema kilichotokea ni hali ya kibinadamu ya ulimi kuteleza ambavyo inaweza kumtokea mtu yoyote. Taarifa kutoka kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa ya ofisi ya bunge imeeleza Spika wa Bunge Job Ndugai kuomba radhi. Hii ni Elikunda TV.
Mpaka nje kabisa ya viunga vya bunge, na katika kipindi hiki ambacho wanakuwa wamesimamishwa na bunge hawaruhusiwi kabisa kukanyaga maeneo ya bunge isipokuwa kwa ridhaa ya spika, na watapata nusu mshahara na nusu ya mambo mengine ambayo watakuwa wanastahili kuyapata. Hizo ndo kanuni zetu zinavyosema. Waheshimiwa wabunge, mimi nimalizie kwa kusema si nia yetu kuona kwamba tunafika mahali hapa kwa mbunge yeyote yule. Ushauri wangu ni kwamba unapoona umeteleza na hata wenzako wanakuambia bwana, hii njia si sawa, jitahidi urudi katika mstari. Hiyo itakufanya uwe na siasa za muda mrefu. Kwa wabunge vijana, mna safari ndefu ya kwenda. Usianze kwa mguu wa kushoto. Ukianza kwa mguu wa kushoto, safari hiyo hutafika. Lazima uende vizuri, utafika mbali. Basi kwa kuwa shughuli za leo zimekamilika kama zilivyopangwa,
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.